Mwe.
Tosha wewe.
Oh yes, the Buzz Show back again, big and better. This time round, guest niko naye hapa sio wale mmezoea. This one guy mwenye amefanya a lot in football, both online and on the ground. As it is always, we really thank you for the support. Mnaendelea kutu support, keep on subscribing and sharing. Pia like and comment. He played for Gor Mahia some time back, but I don't want to spill everything. He will be here. He will tell you his story, his success, and some of the things he has done in the football arena. Who is this guest? Sami, si tuseme vipi? Karamoja.
Omuli dynamic team.
When do
Bali Karamoja Super Cup.
Oh, ni?
Namwe a boy from Kakamega County. Ewewe, twende kazi. Mwe.
Tosha wewe.
Bana hajasema Samisi tuseme Karamoja.
vipi?
Karamoja
Super Cup.
Eyeta bandu.
Tuseme vipi?
Karamoja.
Karamoja Super Cup.
Eyeta bandu.
Kalenda tuseme vipi?
Karamoja. Si Karamoja, ni Karamoja.
Karamoja Super Cup.
Bwana sasa wewe.
Karamoja.
Papa.
Yeza.
Omwami.
Itakuwaje? Mosh Junior.
Buda upatikani.
Napatikana si ndio mimi? Sipatikani Sasa ukileta Runda.
Hapa. Hapa.
Ukitaka kunipata, nipate mtaa.
Umesema we na Runda.
Leafy suburbs.
Kutoka Samisi mpaka Runda.
Unajua matatu hazikuji huku, lazima uchukue Uber. Na Uber inakuachia kwa gate huko. Unasign tena vitabu. Date, sijui signature, purpose of visit. Ai, Buda.
Unaanza kupiga masimu tena. Nimeingia kwa ngani Murungaru.
Aro,
Nimeingia kwa Murungaru kimakosa.
Niko hapa kwa
Hata uko vipi?
Niko fiti bro. Nashukuru. Alhamdulillah.
Leo ni mimi na wewe. Wewe ndio umekuwa ukiinterview watu ati oh nini nini. Leo uko hapa.
Sina pesa bro. Unataka aje?
But
Ile unataka ndio tutafanya.
Unafanya kazi poa by the way online pale.
Shukrani.
Unajua nyinyi ndio tunaangalianga hivi nasema oh.
Sema mimi ni role model wako.
Sijasema hiyo. Sijasema hiyo.
Kupiga.
Nimesema tunaangalianga tu tunasema.
Ubabiri buda huko hakuna.
Tunasema huyu jamaa hii job anapiga, I think we can do it better.
Sawa.
And that's why we are here.
Kizazi kipya.
Yeah, so bro, now hebu jiintroduce. Unajua kuna watu wengi maybe wanajua tu Karamoja, but Karamoja ni nani, ametoka wapi, alizaliwa wapi, alisoma wapi? Tuende kazi.
Buda, mi introduction yangu inakuwaga refu, lakini maybe tujaribu kusummarize. Kwa majina najulikana kama Bramwel Karamoja. Jina ya M-Pesa ni Bramwel Magunda Karamoja. Nimezaliwa maeneo ya Kakamega County. That's why unaonaga naandika pale A boy from Kakamega.
A boy.
Nyumbani kabisa Ushago ni Malava constituency. That is Samitsi, mahali panaitwa Samitsi. By now wadau wengi kama wako kwa ball, I think wanajua Ushago. Hata God forbid kitu ikanifanyikia leo, hamtauliza Abraham anatoka wapi, wengi watakuja direct mpaka home. So nimesoma, nimezaliwa Kakamega General Hospital. Nimesoma Kakamega Township Primary, PO Box 94 Kakamega. So born and bred Kakamega. Nairobi ni kutafuta, tumekuja kutafuta, but nimekuja Nairobi pia at a very young age. Bado nilikuwa kijana machachari. So that's just a brief introduction. Najua tutazungumza mengi Endelea.
Mengi tutazungumza. Now Bram, najua umechezanga ball. Those zingine wao wanatudanganya.
Hebu tuambie mahali umecheza ball. Wachana zile unatudanganyanga ati oh, nilicheza Gor, sijui nani wapi.
Mosh. Mosh, acha nikwambie ukweli, eh? Na hii ni true story.
Niambie.
Si para zile zangu za mtaa. Buda, mi nimezaliwa kwa familia ya watu wanacheza ball. Mtu ule sijui siko sure kama alicheza ball ni budangu. Juu budangu ananiambia yeye alikuwa anacheza ball.
But hauko sure.
Siko sure, juu sijai prove. But ana picha zingine za black and white kuja acha nitakuonyesha. Zile short za kikapa. Adidas, zote zilikuwa Adidas. So, my dad says I took over from him. So basically mimi at age 5 nilikuwa nishavunjika already mkono, nilikuwa kwa plaster. Why? Ball. That is the only time my dad, Mr. Charles Magunda Karamoja, hakuwahi nipiga. Yaani tulikuwa Mosh, ukuje kwa hao umeparara ni kiboko. Na mnapigwa nyi wote. Watoto wa estate mnapiga. So the only time my dad never caned me ni siku ile nilikuja home kama nimevunjika. Na nilivunjika tukicheza ball, nilikuwa nimetumwa shop kubuy shuge. Pale ya Malemba kuna grao fulani hapo ya Motcom. Kitambo kulikuwa na team pale ya Malaysia, Kakamega ilikuwa inaitwa MOW. So walikuwa na clubhouse, walikuwa na grao. Kwa tumeenda, nilikuwa nimetumwa kwa duka kubuy shuge, nikapata wanacheza ball, nikaingia nayo na. So nikirudi home, mkono imevunjika na mimi simezee. Na pia naogopa kusema juu ndapigwa.
Utaumizwa.
So nilikaa na broken hand for how many days?
Two.
Before nigundue. Na kitu ilifanya nigundue, niliambiwa nivae shati na singeweza vaa. Sasa niko tu hivi. That is the only day my dad never caned me. So nimeanza ball nikiwa very young age. Of course pale Kakamega kulikuwa, Kakamega is the home of talent. We all know that. In the whole of this country hakuna mahali ina produce talent kama Western Province and specifically Kakamega. So pale kulikuwa na team kama Malemba Sportive, kulikuwa na 123 Kid, kulikuwa na team za Scheme, kulikuwa na team za Mudiri, Government Quarters. So hizo zote nimechezea. But naweza sema kabisa kabisa nilianza kucheza ball fit nikiwa high school. Nilikuwa shule inaitwa Bushangala High School.
Bushangala.
Mixed. Niliitwa mashule mingi lakini nilikuwa nataka hiyo mixed.
Reason tunajua. Endelea tu.
So huko ndio kidogo form 1 I was never monolized. Sikuwahi buliwa because niliingia kama already nimeingia kwa school team. Form 4 nikaitwa Coca-Cola Championship Under 17.
Copa.
Si Copa, Coca-Cola under 17.
Oh, ile I remember.
Na ilikuwa under 17 ya ukweli. Wacha hizi za kina Gattuso hizi za kuiba. So I was privileged, I was actually privileged to be among the last people to ever play that tournament. Coca-Cola under 17.
17.
The last one was held in 2001 Eldoret. Tulikuwa na watu kama kina Nairobi ilikuwa na kina Dennis Oliech, Ray Odhiambo. Sasa Des alikuwa anachezea Kakamega Western. Lakini ya Nairobi alikula fare, hakurudi. Alikuja Nairobi akapewa fare kuja achezee Western, Akachezea Nairobi.
Akakataa. Akakwara.
Ndio kulienda. So hiyo ni mpaka hapo. Sijui kama una swali yote hapo.
Ushacheza Coca-Cola.
Hiyo nimekutoa tu primary mpaka high school.
Niko hapo, uko 17 sasa, uko under 17.
Niko 15.5.
Bas, kutoka hapo.
Ehe. So kutoka hapo, hapo ndio journey yangu ya ball tuseme, cause hiyo Coca-Cola ilinifungulia vitu mingi sana. At that time my uncle Jonathan Niva was the coach of Mathare United, eh? So walikuwa wameshindaga Moi Golden I think the previous year before Yes.
So Jonathan Niva was your uncle. You must underline that.
My dad and the Niva brothers, eh?
Yes.
So actually hiyo ni true story. Unajua Ni para.
Najua. But si najua sasa. Si mimi najua Samisi pale kwenu then kwa Niva, si ni hapo karibu? I know, I know.
Unavuka tu daraja hapo ya
I know. I know. I was just Nilikuwa tuna stress so that watu wajue wewe sio mtu.
Hapa hapa Niva. We come from a footballing family.
I know, I
So Niva Jonathan was my uncle. Akaniambia tukifunga shule. Tukifunga nini?
Shule.
Kuja Mathare. Sasa mimi yani nilikuwa nacheza ball nikijua naenda Mathare.
Automatic.
Hiyo mwaka nikiwa form 4, uncle akapass. Sasa nikaona hii taa yangu imezimwa jo. Because hiyo ndio ilikuwa ni kama hope yangu. Nilikuwa nimeona nikitoka shule mimi siendi kutafuta kazi. Kazi yangu ni kwa uwanja.
Kusoma pia ukasema acha nirudishe gear chini.
No, kusoma nilikuwa na very good grades by the way. I had very good grades. Nilikuwa chopi lakini nilikuwa na ufala because mimi niliweka a lot of effort kwa ball.
Si ndio nasema pale kwa masomo ukaweka gear nyuma
Buda ningeka maanani kwa masomo. Ah, sasa ningekuwa amicus curiae.
Unajua hiyo kweli?
My fellow
Learned. Nilikuwa navaa hizo vitu za nani, za Wajackoyah.
Juzi nimesikia ingine ya kankrum kankram.
Ni mingi jo, ni mingi hizo vitu.
Yeah. Yaga ya, eh? Haga higi.
Yaga Meister.
Haga.
So ilikuwa hivyo, uncle akapass nikiwa form 4. So kidogo ilini slow down because I still made it to come to Nairobi, but nilikuja Nairobi na divided mind because sikujua kama nataka kupursue hiyo career ama nataka kupursue sasa masomo.
Ingine.
Na familia yangu ni watu wanapenda kusoma. So vile nikam Nairobi nikaingizwa Maisa. No, Maisa nilikuja nikiwa form 3 Maisa. Kulikuwa na tona ingine moto hiyo kuchaguliwa ndio uingie we, watu wamepitia Maisa wanaweza kukuambia.
Ah, kina Automax.
Boss, uliza Automax atakwambia. Muulize mchujo ile ilikuwa pale, lakini sasa mimi imagine nimetoka Shago na nilikuja straight kwa first team. Nani alikuwa coach wetu? Odijo. Unajua Odijo?
Odijo aka
Odijo mmoja, muulize, alikuwa na methali mingi. Kila siku anakuja na methali tofauti, methali tofauti. So me, I think for me to come all the way from Ushago in quotes kukuja ku make it into the first team at Maisa, it was a very huge achievement for me.
motivation
So hiyo ndio ilinipatia pia motisha na nikasema sirudi Ushago. Nataka ku make something out of this football. Hivyo nikaingia, nilikuwa naishi Ngara na bro wangu, tulikuwa naishi kwa kabed sita. Ukifanya ukistretch mguu hivi uko jikoni. Hawezi hata leta mtu kwa keja juu. Sasa huwezi fanya ile mambo yetu.
Aje wapi na wapi?
Eh?
Yaani unaleta mtu wapi na wapi? Aje aje.
Kitanda unajua ni moja. Sasa unalala bro. Sasa huwezi leta mtu.
Sasa inabidi kukauka.
Buda, sasa ukitaka lazima uende kwa best huko mbali huko. Kwa nyumba za Rilu pale tulikuwa tunapelekaga watu. So ilikuwa noma because nilikuwa naishi Ngara. Ngara kulikuwa na Ngara Youth Peliko. But apparently sikuwa nachezea Ngara Youth Peliko because pale ilikuwa ni noma. Kuingia kwa hiyo team kulikuwa na watu kama kina Arnold Origi, Collins Diego, hata kina Fighter walikuwa wanakuja kucheza pale, kina Saruni walikuwa pale. So ilikuwa yani kupata namba pale kulikuwa na Okech Batamba, Bosire. Yani hiyo team ilikuwa na wazoefu tu.
Noma.
Coach alikuwa anaitwa Faga. Bado yuko mpaka sasa hivi. Faga alikuwa anashindwa kupanga kikosi, kitu alikuwa anafanya alikuwa anachukua jazi anaweka down. So kama unajiamini, fanya nini?
Chukua.
Pale boss wewe ongeza cheza bana. Unacheza aje?
Ukisikia uko na roho chukua jezi.
Yaani weka unajitrust. Sasa mkishachukua jazi kupanga timu si ngumu juu. Hata Arnold alikuwa hawezi shika. Arnold ilibidi acheze, alikuwa anacheza ndani. So mimi easiest for me was to, because nilikuwa already na hiyo path ya Maisa, kwangu ilikuwa rahisi kuchezea Undugu FC. That is how I ended up at Undugu. So nilikuwa natoka Ngara nikienda Undugu. Tulikuwa na team nzuri sana ilikuwa inaitwa Caleb, alikuwa anatoa chapa. Otamax amechezea hiyo timu inaitwa Undugu. Ilikuwa na watu wa deadly sana. Hiyo ilikuwa ni kama academy ya Mathare. Walikuwa wanatoa wachezaji hapo wanaenda Mathare. So nikacheza Undugu, but sasa nikarudi Peliko. Because at some point I think Undugu ilivunjikaga ama sijui kuliendaje kitambo.
Mahali uliepa sababu ya wazoefu.
Nikarudi huko. Nikarudi home. Lakini bado yani matona we uliza tu mtu wote timu inaitwa Ngara Youth Peliko. Okech Batamba. Left kama right. Asprilla.
Baada after kurudi bado unaona tu kikosi hatari.
Kikosi ilikuwa moto, lakini sasa inabidi ukuwe best na coach ndio che. Kulikuwa na jamaa anaitwa Man Ginde. TM. Fegi mbaya. Sauti ndogo. Lakini timu ilikuwa fiti. So hapo ndio kuna siku Gor alikuja kucheza na sisi friendly. Sio sisi tulienda kucheza na Gor. Nani walikuja?
Gor walikuja kucheza na Peliko.
Tulikuwa tuna train pale Jamhuri High School. Gor wakakama kucheza na sisi friendly. Gor ilikuwa pia hiyo time ilikuwa na kina Zola, ilikuwa na kina Kanute, kina Lloyd Wahome, Apache, kulikuwa na Uwise, ilikuwa na watu wa fiti, kina Church.
Squad pia,
Ilikuwa na watu wa fiti. So Gor wakuja kucheza friendly. Do you know hiyo siku mimi nilikuwa utility, nilikuwa naweza cheza mahali popote. That is why sikuwa na hata kikosi yote. So hiyo siku Gor kuja kucheza friendly na sisi, nilikuwa nacheza defense na Thuram. Kulikuwa na chale anaitwa Thuram. So Thuram anacheza number 4, mimi nacheza number 5. Tuna command tu hivi tukiingia.
Mnaipanga.
Boss, ilikuwa tunaongea kitu yote kwa uwanja, Kijaka, Kiluya, Kisapere, yani tulikuwa tunaongea vitu mingi. Gor alikuwa impressed na mimi, wakasema wananitaka. That was on a Thursday. Mimi nilisainiwa na mafan, mimi sikusainiwa na coach.
Omosh. Kuna fan mmoja wa Gor aitwaga Omosh. Lazima unamjua.
Namjua.
Hao ndo walinisign kwa timu, wakaniambia niaje, tunakutaka kwa timu na Saturday tuko na game. Unajua Saturday wanacheza na nani? Red Berets. Na walinisign lini?
Hey.
Thursday.
Thursday.
Mimi sikuwahi itwa kwa ofisi mali yote ati sijui sign, sijui contract, sijui sign ile nini ya kadi ya players, lakini Saturday nilikuwa na kadi na nilikuwa game away.
So, Kwa game.
Red Berets ilikuwa na kina Okoth Jambe.
Eh.
So that is how I ended up at Gor Mahia. That was in 2007. So I ended up playing for Gor Mahia for about 3 years, 2.5 years, 3 years. So that was from 2007 until 2009. Masaibu ya Gor siwezi kupatia because ilikuwa mingi, bro. But it's true story, nilichezea Gor Mahia.
Yeah, I know.
Yeah.
Ulicheza. So hii period ya 3 years ulikuwa Gor. Mliwahi shinda ligi?
Boss, kama kuna kitu moja tulishinda Gor, ilikuwa njaa. Ah, tulishinda njaa. Njaa nayo tulishinda.
Na hiyo njaa iko nayo iko mpaka sasa hivi.
Nilikuja Gor kulikuwa na chama na alikuwa anaitwa Erastus Okul. Erastus Okul. Ile post election ya 2007. Nakumbuka hiyo post election.
Eh.
So sasa ile imeanza kuishaisha, tukaekewa game ya ligi na Chemelil Sugar. Chemelil wakuja City Stadium. Hiyo game mpaka Raila alikam, kina Orengo, yani mapolitician walikam. So after game, before game, hiyo game ilikuwa Saturday. On Thursday nilikuwa na demu yangu fulani alikuwa anaishi Buru. Mimi naishi Ngara. Demu anaishi wapi?
Buru.
Babini buda. Chukua mademu wa ghetto utasota. Wewe huna kitu pia demu hana kitu. Mtaishi aje?
Wewe uko Ngara.
Buda anaishi Ngara. Sasa lakini huyu dem apparently daily tulidate na huyu dem 2 years. Daily nilikuwa nampelekaga mpaka Buru, alafu narudi.
Zile kusindikizana.
Daily. Eh, tunatembea mpaka tao, tunapanda 58. So kurudi na bargain nalipaka 20 hivi, narudi tao tena natembea mpaka Ngara daily for 2 years. So siku moja nilipatikana, bro. Hapo mtaa unajua nilikuwa nasemaga mimi siwezi ibiwa na mtu wote because waizi wengi wa hiyo area nilikuwa nawajua.
Mtu anaweza niguza.
Wengi walikuwa wachezaji pia, unaona? So siku moja buda nikatolewa ndenga. Rrr. Kwa stage napeleka mtoto wapi? Buru. Hiyo siku nilikuwa na kitu kidogo mpaka nimebuy simu. Buda nikatolewa ha gun na niko na mtoto.
Eh, ni aje?
Sasa unajua pia huwezi papachika juu mtoto pia lazima mtoto lazima aone uko na.
Ati mtoto pia atajua lazima. Eh.
Wakaniambia niaje, na hiyo siku ndo nilikuwa nimeletewaga simu kutoka UK, T-Mobile. Nime unlock hiyo siku buda. Kaambiwa toa simu. Sasa ile simu mimi niliwaambia mimi sina noma juu niliona gun, yani gun buda ni sight moja huwezi taka kuona.
True.
Unatetemeka immediately. Nilisikia mpaka nikaa nimekonda saa hiyo hiyo. Buda nitolewa gun, nikaambiwa nitoe simu, nikamwambia haina noma. Simu ndio hiyo, lakini mfanyeni favor moja. Nipatie tu SIM card. Buda kabla nimalize jina SIM card, nilisikia pa kwa kichwa.
Eh,
Ukiangalia fiti hapa nina alama, sio?
naiona.
So hii alama vile nilipigwa mimi nilijua mimi nimeishia. Sasa hata nilianza kuona huyu dem nikaa namuona kaa niko heaven. No, nikaa niko na malaika by Gabriel ndio wako area. Kumbe alinipiga na gun bat.
Eh, eh.
So sijui kama ilikuwa ni fake kama yani huwezi jua, unajua gun huwezangi jua.
Mm, mm.
So huyu dem vile aliona natoka damu hivi akatupiga nduru.
Eh,
Kupiga nduru wakamnyang'anya bag ya wakaenda.
okay.
Next pale nilikuwa naishi hosi ilikuwa pale inaitwa Guru Nanak. Sasa mimi baada ya kwenda hosi, cause nafaa kwenda hosi nishonwe, nikaenda home. Nilifungua tu hivi mlango nduru. Yaani nduru yangu ilitokea kwa keja. Juu nilijiona kwa kioo hivi nikaona shit. I'm looking bad. I'm looking bad.
Simu pia imeenda.
Simu imeenda. Yaani sasa ni simu hata si shida. Mimi niko mtoto ako sawa, ako sawa. So hiyo ilikuwa ni Thursday. Friday nikaenda grao, nikaambia kocha alikuwa Pamzo. Ukiuliza Pamzo atakwambia. Nikaambia Pamzo yenyewe mimi siwezi cheza hii game ya kesho because angalia imefunguka kabisa, siwezi cheza. Before hiyo weekend previous tulikuwa tumechezaga na hii timu ya kina Zax inaitwaje huko?
Moroni.
Muhoroni Youth, na tumewapiga huko away.
Ile inapigwanga daily.
Buda, unajua kitambo ilikuwa ni game ngapi kwa weekend?
We endelea.
Mbili. Mnacheza Saturday Muhoroni, Sunday Mtosoni. So tumepiga Muhoroni Youth.
Eh.
Pamzo akatuambia yenyewe, akaniambia Bram, mimi sipendangi kubadilisha winning team because nilikuwa nimepiga man of the match performance huko Muhoroni.
Mm, mm,
Akaniambia siwezi badilisha kikosi.
Kesho lazima ucheze. Wewe sijui utachezaje lakini lazima ucheze. Kaambia Pamzo utachezaje na unaona forehead ishapasuka. Akaita Doc. Doc ule alikuwa na miwani, sijui alikuwa anaitwa. Sija Mgirango. Kulikuwa na daktari mwingine alikuwa na miwani. Tauza Gatuso. Buda nilipakwa dawa ingine hapa, sijui ni dawa ya wajaka ama ni nini. Hii place ikakauka, yani ilikauka.
Ukapona.
Sijapona lakini imekauka. Doc akaambia coach, huyu kesho anacheza.
Ako sawa.
Anacheza. Bram, kikosi kaitwa hiyo siku Friday kwa tizi, niko kwa kikosi. Sato niko kwa team na niko kwa first team. Hiyo game Raila alikam. Raila kukam ile tukisalimia waheshimiwa akaniona niko na kidonda, akaanza vipi? Nikamwambia hii nili magondi walikuwa wanataka kunimada. Akacheka, ikaisha.
Kakaishia.
Hiyo game ilisha 1-1. Rawa akatoa 200,000. Siwezi sahau 200,000 kitambo ilikuwa pesa mingi sana.
Ah, hiyo hizo madizi.
Hiyo ilikuwa 2 million sahi.
Hiyo ni milioni 2 eh.
Akapea Chemu 100,000, akapea Gor Madhea. Nani chairman?
Oh, cool.
Erastus Okul. Hapo nafikiria pesa tuliona. Pesa tena imeenda mbosho wa mtu. Mimi nikaona watu wanijui. Hiyo ni tumecheza game Saturday. Sunday na shemeji yangu mwingine hapo anakuwaga mtu wa baba mbaya. Anambia, yenyewe mimi sitakudanganya. Ile pesa inaniuma. Akaniambia, nikamwambia huyu baba tunaweza fikiaje huyu baba? Akaniambia acha tuone kama tunaweza pata namba yake. Tukapata namba ya baba. Nikapigia Raila simu hiyo siku. Na akashika. Yeye mwenyewe ndiye alishika simu. Yaani ilikuwa ni kama direct line. Akamwambia, hey, unakumbuka jana kwa ile Akaniambia, nakumbuka vizuri.
Mimi ni ule.
Rawa sasa kunibongesha kijaka. Nikamwambia si mimi si mjaka. Lakini tunaweza saidianaje kwa situation? Akaniambia na noma. Haikufika hiyo doa, haikufika. Buda Monday tulikuwa tuna train. Mercedes zilikuja City Stadium, Mercedes ka 50. Tujaiona gari mingi ka hizo. Hata kampeni zikuangi hivyo. Buda do ililetwa 100,000. Lakini sasa unajua nani iliendaga nayo ngori?
Bramwel Karamoja.
Hawangeshuku ni mimi. Walishuku watu vierere kwa timu. Ken Oliech ndiye aliendaga nayo noma. Ken alitukanwa kwa timu. Sasa tuachie bwana. Walileta noma, lakini sasa mimi naambia tu Alfi nilikuwa naambia Alfi Chege. Bwana, pesa imerudi. Bora pesa imerudi.
Story mingi hatuko.
So hiyo ilikuwa my worst nightmare Gor. Hizi zingine za kutolipwa, tulikuwa naenda magame away Sony, tunarudi, tunaachwa tao. Tumeachwa tao mara mingi sana. Unaachwa tao na 50 bob na unaishi Ngara, matri ni so. So the best you can do ni kuingia Monte Carlo, uingie Rege. Kuche, uende wapi? Uende mtaa.
Kwa hivyo umesema Pamzo amewahi kukucoach Gor.
Pamzo alikuwa coach wangu. And Pamzo, during Pamzo's time at Gor Mahia, I think that is the best, ile time nilicheza my best football ever. Because Pamzo alikuwa ametoka India hiyo time, akapewa team. Alikuwa ametoka India ama sijui alikuwa wapi, ama alikuwa tu area. Lakini nakumbuka tulikuwa na kina Awilo, tulikuwa na kina Alfi Chege, hao wote ni ma fullback. Mimi nilikuwa nacheza kwa wing. Nilikuwa nacheza 7, Pro anacheza, marehemu Pro anacheza 11. So hebu niambie, ikizunguka hivi nazungushwa. Yaani ilikuwa ni moto bwana. So Pamzo akikuja akatuintroduce, Pamzo alifanyaga mpaka tukaanza kucheza system 352. Ni hiyo ndio usiku nikajua 352. So mimi nilikuwa nachezaga hii pande, Pro anacheza hii pande. Yaani ilikuwa fiti sana. So yeah, Pamzo coached me at Gor Mahia. And sijui kama ni season yake ndio tulishindaga Moi Golden, but siwezi kumbuka fiti, but tulishindaga Moi Golden hiyo time.
Ni coach mpoa. Kufutwa ndo anafutwa sana.
Halali pia mapema. Halali mapema. Kilala mapema the results zitakaa. Hawezi coach player na uko bablas. Ile itakuwa ngumu. Itakuwa hard.
Hizo days mkiwa Gor kulikuwa na hawa ma scientist.
Wanaitwa Ajuoga. Mosh, unaona science, mi si believe kwa science kwa game because mi ni mtu wa church.
Ah, hey.
My mom is a pastor, so na believe kila kitu na happen na favor ya God. But sitakudanganya, ilikuwa. Kuna time, kuna siku tumeenda game Moi Stadium Kisumu. I think ndio walikuwa wameweka tu artificial turf hiyo time. Buda, nikitaja jina ni makosa, but kuna mtu alikam. Unajua, saa ile ya maombi. Buda, tuliona vitu zimemwagwa, tuliwachana na hiyo maombi. Hiyo maombi ilifika baadaye. So yeah, ilikuwa because at some time, kuna time tulikuwa tunaenda kucheza na Tusker. Tulikuwa tunakulaga hapa Hill kwa hoteli fulani. Buda, game ni 3, Lazima mko City Stadium by 12. Mnafanya nini 12? Sasa hiyo siku tumeenda 12, kumbe Tusker walifika 11:30.
Ehe.
Tukapigwa jo.
Wakawatangalua.
Eh, tulipigwa 3-0. Hiyo ndio siku wanasemaga nilipiga on goal.
So you, wewe
Lakini Jackson alishikanisha.
sio walisema ulipiga on goal.
Sikupiga on goal, nilikuwa na back pass.
Back pass. Ikapita kipa.
Kipa akakanyaga nyoka. Sema miluya, miluya.
Anyway, umecheza Gor umemaliza. Hapo ndio career yako iliishia ama uliendelea endelea?
Sasa career yangu iliisha Moshe, but during my time at Gor Mahia I had so many challenges, bro. Nilikuwa naishi Ngara, naishi na brother yangu na bado siwezi msaidia kulipa rent na niko na dem lazima ni maintain.
Ni easy tu.
Well done. So nikatafutaga job kama cyber, nilikuwa naitwa IT professional. Hii IT professional ni job ya cyber tu.
Cyber attendant.
Ukiamka asubuhi kufungua nini cyber, kufungua si laptop, desktop.
Desktop.
Pentium 2.
Za white.
Windows 97. Muda inafunguka na 10 minutes. Yaani tena yuko tu bado ina load.
Screen ya blue.
So nilikuwa nafanyaga job kwa cyber nikicheza ball Gor na bado nauza ma CD. So daily mimi nilikuwa navanga, natoka na bag ragi na nimevaa official, natembea kutoka Ngara mpaka Tao, Tumaini House, nyuma ya Kencom, nilikuwa nafanya hapo second floor. Media Wise Communications. Huwezi sahau. So nilikuwa naendaga hapo, nafungua dosi ya kikam, naenda tizi study, City Stadium, narudi. Sasa nikishamaliza tizi, nilikuwa nakaa mpaka saa ile anataka nikae. So tulikuwa tuna hiyo agreement. But pali ilikuja ikashindikana kabisa ni siku ile nani alikaa Mabawa. Mabawa anaitwa James Yanga.
Samuel Oh, James Yanga.
James Yanga. James Yanga siku ile alikuja Gor, maisha yangu ilikuja ikakuwa ngumu sana. Because sasa Yanga aliingia Gor, akakuja na double sessions.
Jioni, asubuhi.
Asubuhi na jioni. Na unajua tuna train wapi? Nairobi School. Tulikuwa tunachukuliwa tao, tunapelekwa Nairobi School. Sasa unajua singeweza balance.
Sasa wewe uko ofisi ya IT.
Sasa utabalance aje bro? Sasa ile mnafaa kwenda tizi, ndio unafaa kutingua cyber. So ikakuwa ngumu. So nikashindwa kubalance, but nilicheza cheza kiasi. Sianga alikam nikacheza. I really played for long before sasa ni call it quits because sasa nili have to choose between ball ama job.
Job.
Na job unajua nilikuwa napata do ngapi?
Ball,
A whopping $45 per month. Hiyo ni 4500 eh? 45 Per month.
Per month.
So I had to choose between football and na football so tano kutoka ilikuwa ni makofi.
Zero.
Changa sana. Changa eh. So hapo ndio niliona kidogo nikaanza kulegea, nikalegea mpaka siku ile tu sasa nikaamua haiwezekani. Sasa nikaamua afadhali nifanye hii job na niendelee kuuza CD. Because sasa at least niko na 4 5 guaranteed, na hiyo time ndio Matonya amevuma. Matonya amevuma, Vaileti amevuma, Alikiba ni Alikiba hiyo time.
Vaileti.
Unaona? So nikaamua kina TMK. Watu wanataka ma CD, wanataka muziki. Chomea watu CD uwauzie so.
Kina Malo.
So at least I could make something extra for myself.
Ukijiangalia kama Gor wangekuwa na do vizuri na upate time ya kucheza, ball ingekufikisha wapi?
Ujue siwezi jua because I never had the chance to know what football could do to me. Lakini my thinking was that mimi pali mvua ilianza kunipiga, kwa kizungu wanasemaga when the rain started beating me, ni pali nilipoteza uncle yangu because I had a lot of hope for life after high school. But vile hiyo taa yangu ilizima, nikasema sasa unajua sasa ni kujipush. Wewe unajua hii ball ya Kenya, kama una godfather inakuwa ni hard. But nilijipush vile naweza. Ule kijana alitoka Kakamega ushago, alikuja akaingia kwa matimu na anaingia kwa first team. Hata Gor nilikuwa first team. Si mchezo bro. Hiyo ni determination moja yani yenye naweza taka kusema hiyo ni kitu moja mimi waga proud of. Mimi ni Mluya, nimecheza timu ya Wajaka lakini bado waliniembrace, una get? Na bado nimeingia straight kwa makochi wote wale walikuja Gor apart from Agido. Nilikuwaga kwa first team. Na Agido hata nikitoka Gor, akitoka, sijui kama alitoka, nilimwacha ama aliniacha. Game yangu ya mwisho Gor, Agido na Thigo. Thigo akibebwa kwa kiti. Thigo unajua alibebwa kwa kiti kama amekaa. Aliniambia wewe next season utacheza, utacheza sana, utacheza next season. Sasa next season mimi sikukua, unaona? So siwezi sema ningeenda wapi mpaka wapi na ball, but I believe and I want to believe that if Gor ingekuwa na structures zile wako nazo size, na si Gor peke yake, football in general ingekuwa na hizi structures, kuna online ati saizi unaweza enda YouTube uweke video yako ionekane na agent. I believe maybe Maybe mimi ndio ningekuwa the biggest, the greatest export out of Kenya.
Ungesumbua. Umesema the biggest.
Biggest, greatest.
Umecheza ball ukamaliza unceremoniously. That's the best way I can call it.
Yep.
Umeingia outside the world, umeanza shughuli zako. Football ndio imefika mahali tuko leo. State of football in Kenya. What's your take? Where did the rain start beating us? Venye tu umesema.
Ujue kwanza kuna hiyo the reason why niliacha, nilitoka Gor, si kuchujwa Gor na si ati contract iliisha.
Kwa story na job.
Ilikuwa story na job. Nilikwambia familia yangu ilikuwa wanapenda kusoma, watu wao lazima ufanye job, wanaamini kwa job. So nilitokaga nikaenda Dubs. Kwenda Dubai, mimi nikienda Dubai waliniambia niende nitafute kazi, lakini mimi nilibeba boots. Kufika huko nikaambia sistangu ule mimi nafuata anaitwa Lois, nikamwambia mimi bado I still believe I can get a team here. Ubaya nikienda trial, nikienda kwa hizo matimu akina Al Ahly hizo ma sijui nini, wanani agent, lazima nikuwe na representative ama at least clip. Ile clip sasa clip ile nilikuwa nayo ilikuwa ni moja peke yake, Robin Toski na
Hiyo tu.
Hiyo tu. So that is nilitoka Gor nikaenda kutafuta job. So nikiwa huko Dubs, mi ni mtu sipendi kufanyia mtu job. I believe I can still make money without working for someone, unaona? Because mi pia nina kichwa ngumu. So nilikuwa nafanya job, nimefanya job mob sana, nimeuza mpaka nyumba. Mimi buda naweza kukuuza huko nini. I'm a very good salesman by the way. You didn't know that?
Umesema unaweza nipiga bei?
Buda, hata Russia tunauzaga vest na unabuy. Emmanuel akiniandika anakuwa bilionea.
Black man.
Black man anakuwa bilionea.
Hata kulipa ule.
Sasa yule analipa na commission, anachukua kabla ikuje kwa biz.
Hawezi hata kulipa.
So nikajiambia, you know, my heart was still in football, eh? Mpaka nikaanza kufanya gata matona Dubai. Tona zangu nilianza kufanya kitambo. Nyinyi mmeanza na Karamoja Super Cup juzi. Nimeanza kufanyaga African Football Extravaganza Dubai. That is 10 years ago. 10 years ago sijui ulikuwa wapi Moshi. Lakini nilikuwa nishaanza kuingiaga kwa najaribu kuimagine how can I get back to football without doing football.
Nilikuwa tu nilikuwa nachezea Mathare.
So nikaanza kufanyaga hizo ma events, nimefanya mpaka nimeleta mpaka wasanii Dubai. It's nameless. Isa nimemleta mpaka huko. So nimefanya events, nimemanage wasanii, nimemanage ma DJ, unajua.
Akina Maina.
Buda, mimi bila mimi Chris hawezi kuwa hapa kwa hii country.
Chris na Maina. Best of both worlds.
Wote kina wote. So kina Juan nimemanage, nimefanya club events, nimefanya sports events.
Juan.
So hapo ndio nilianza nikakaa chini. Kuna siku conversation ilianza kwa WhatsApp group yetu nyingine hapo ya Connect Football. Watu wakaanza kuongea about, na nakuja hapo kwa state of Kenyan football. That was in 2014. So hiyo group iko na wasanii, iko na ma DJ, iko na watu wengi sana. Watu wakajiuliza, how can we make football great? Mimi nikaambia watu kwa group, the only way you can make football great in Kenya, na sasa niko Dubai, I'm WhatsApping from the comfort of my bungalow in Dubai. Buda si bungalow, ilikuwa bed space.
So,
How can we make our football great?
great.
Nikwambia, I think the first step is to go back to the stadium. Because nilikuwa najaribu kufanya case studies za why the EPL is bigger than most leagues even in Europe itself. It's just because of attendance ya stadium. Serie A ukienda kuna magame hata hazina watu pia. The same na La Liga na the same na Bundesliga. But EPL hata the top zile ligi za chini kabisa huwaga zime grow. So nikaambia watu, I think the first step as football fans and stakeholders is to go and support the boys when they're playing. Akasema, that's the first step. So tufanyaje? Kuna game study. And at that time, unajua mimi huwaga na very, hamjai jua hiyo kitu hata nikifanyaga show zangu za kuchapiane. Na kuwaga na very big disconnect between 2011 and 2015 in Kenyan football. And it's only one person who knows that. And that is KK Roy. But nakuwaga na very big disconnect, and the disconnect inakujaga ni because sikuwa area. Lakini nikiambia watu twende study, nawaambia ni kama niko wapi? Niko mtaa.
Kwa area.
Na wakanidea wakaniambia tafuta game iko study hii weekend tuende. Harambee walikuwa wanacheza sijui na nani.
Buda, I came all the way from Dubai for that game. You can't believe it. Na tukasema I think inataka movement fulani of sorts. Tukaanzishanga Jaza Stadi. The aim ya Jaza Stadi is basically kufanya nini? Kujaza stadi, because kukiona watu ndani ya stadi kutakuwa na eyeballs, do itakuja kwa Team, na players wataanza kuchukuliwa for personal endorsements.
team.
Unaget? So it was as simple and plain as it sounds. That's how Jaza Stadi started.
Mkaanza kupigwa vita.
Vita ikosangi, Moshe. Unaona hata we saizi tu ukikaa na usifanye kitu yoyote. Yaani you are good at nothing. Utapigwa vita. Utaulizwa mbona unakaa.
Kwanza nakumbuka kuna pesa iliingia kwa akaunti yenu na mkarudisha. 100,000 clean. Nasikia mkaanza kuambiana tuingie K1 ama ama Tamasha.
twende Maldives nini? Maldives.
Kidogo.
Mimi naweza sema ilikuwa ni tuseme misinformation. Unajua saa zingine pia a lack of information is not good. Na naweza blame partly on us sisi kama Jaza Stadi, because at some point we needed to come out and explain to the people our mandate.
What exactly you guys are doing.
what Exactly we do, and then you understand us. Because hiyo by the time nakumbuka ilikuwa ni game ya Gor Mahia versus AFC Leopards Nakuru.
Nakuru.
Season opener. Ilikuwa inaitwa ni kama Community Shield. Before that tulikuwa tumefanya activations kama nne na hakuna mtu aliongea kuzihusu. Na hizo activation, tukisema activation, wewe unajua, Mosh.
Najua.
Wazito wakiwa NSL tulifanyaga activation yao na Police. Police pia wakiwa NSL, Camp Toyoyo. Tuliletaga mableacher, tukaleta mavendor na do yetu. Mimi mwenyewe nilijilipia ndege kutoka Dubai nikakuja hiyo activation. Tulileta kina Waire, nakumbuka fit sana kina Chris. Chris was part of the team, so he never charged us.
Yeah, anakuwa tu.
So tulikuwa na goodwill, kuna watu walikuwa na come perform free, kuna wale walikuwa wanatucharge kidogo, nini vitu kama hizo. This particular one ya Gor, KPL ndio walitu approach. Kenya Premier League Management Limited, kina Zack Oguda na Frank walitu approach wakatuambia tumeona ile shughuli mnafanya and credit give it.
Zack Oguda.
Si Zack. Jack.
Unaona jamaa Muhoroni anaweza pigwa bwana.
Muhoroni noma sana. Gor na AFC command, that is not even a discussion. They command the biggest following fan base in Kenya.
Yeah, we know. following
But does it translate to anything? Mi mwenyewe ni Mluhya, wana assume automatically nafaa kukuwa fan wa AFC. Zii. Sina kwa keja nina merchandise ya Gor, sina ya AFC. Hakuna mtu hata ashaikam akaniambia, "Bram, tunauza jazi za AFC," nika buy na buy. But hakuna. So people never understood Jaza Stadi concept entirely because wanafikiria tu ni kukula do. Zii. It's the experience. Huu fan wa Gor, sawa, mko na 30,000 fans. Na nimehoji mpaka watu kama kina Rachier na watu kama kina nani, anaitwaje, Shikanda. Gor wako na registered fans. As of the time I was interviewing nani Rachier, walikuwa na 1500 registered fans. So fans ni registration. Haya, as much as umeregister mafan, experience yao ya stadi ni gani? Si ukikuja pale stadi utapata kuna mahali kunauzwa nyama choma. Kama wewe ni mtu unatumia kinywaji, utabuy pale kinywaji yako safi upige. Yaani inakuwa ni kama raundi. But wananiambia hatu need Jaza Stadi kwa activation yetu because tuko na mafan. Zii, si juu ya mafan peke yake. Ama mafan unawapatia nini? Experience yao iko aje? Wamekuja stadi saa ngapi? 30 minutes to the game. Wameona game wakaishia. But sisi tukikuja pale, mafan watakuja stadi 9, kuna mziki, kuna food, kuna raundi, kuna watoto, mnaweza exchange tu vitu. Kwa activation zetu kuna watu hata mpaka walipata mabibi, including yourself.
Including cut, yeah.
So inafaa ikuwe lap, eh? Ifai ikuwe tu ati 90 minute game alafu watu wameishia home. Result haijawafavor, mmetupa mawe. Inafaa ikuwe ni raundi kama rugby. Rugby, mimi huenda kuwatch rugby na hata sijui hata try inafungwaje. But najua naweza enda pale nibuy mambo yangu, nipige vitu zangu fiti, kaa niko na tu, nitumie vitu, nikitoka pale kuna dunda, kuna DJ anani entertain, vitu kama hizo. That is the atmosphere we are trying to create as Jaza Stadi. So kulikuwa na hiyo misconception, KPL walitu approach, Wakatuuliza budgets, tukawapatia budgets, and actually they didn't even pay us. Wakatuambia hatuna do, so whatever you have, nyi tumieni ile chapa mko nayo, tukipata do, 'cause hao ndio walikuwa na own game. Ujue the owners of the game is either the home team or the organizer of the event. So hiyo siku KPL, hiyo ilikuwa event ya KPL. So KPL wakatuambia if tukipata do kwa hii game, which it's a high game, tutawapatia chapa fulani. Tuka-agree, tukakubaliana hiyo 100. That is why ilikuja hiyo 100,000. Na si ati ilikuwa ya kutulipa, ilikuwa tu ni ya kulipa 'cause kitu kama sound, wasanii, nini, vitu kama hizo ni vitu za ni do. Hiyo do hata in fact tulienda hata loss. Mimi mwenyewe nilienda loss karibu ya 7 billion.
Ndio maana nilisikia uliuza ile nyumba yako ya TZ.
Nakuwaga hivyo. But ilikuwa hivyo, ilikuwa ni misconception tu, na ilikuwa partly to blame ilikuwa ni sisi because we never explained to people our mandate, and later on I think people, guys understood what we do and they really understood that we've also toiled for that project. Yeah.
As we speak, in case football comes back, is the Stadi still effective or it died? Just mliwachana nayo?
Mosh, hakuna kitu mi huanzisha na dedi. Siku ile utaona kitu imededi, utajua pia mimi nimededi. So Jaza Stadi was a movement to bring people to the stadium. And before Corona happened, tulikuwa tumepeak mbaya sana. Nakumbuka in fact our last activation ilikuwa Mombasa, game ya Bandari na Kakamega Homeboyz, then the following weekend country ikafungwa.
COVID ikanyorosha.
So you can't be, we couldn't do anything in the last 2 years because COVID was to get people out of the stadium. So there was no way there will be Jaza Stadi that is telling people to come back. Saizi, of course, vitu zimeanza kurudi fiti nini nini, but again there's no football. And I think that is where you are heading with your, what is the status? What do we do?
Yeah.
Where did the rain start beating us? The rain started beating us the moment people started taking football in Kenya as their personal business.
Who are these people?
And I say this without fear or favor, and I've said it before and I'll say it again. The way the federation was running its business was not correct. Mosh, nikikupatia so tatu saizi, umeniomba so tatu, umesema unataka kufanya ABC. Nikupatia so tatu, niambie hii so tatu hata hujui ulitumiaje na bado unataka chapa ingine. Si lazima ni question. Alafu hii do nimekupatia pia ni do nimetoa kwa chama. So hii do inafaa irudi kwa chama ama ni explain chama hii do ilifanyika nini. So me I think federation imekuwa ikifanya vitu bila kumulikwa. Na nikisema kufanya vitu nasema au pewa grants na FIFA. Hakuna mtu ashaiuliza inakuwaga ni do ngapi, hiyo huenda kufanya nini. Of course federation ishaikuja ikajaribu kuexplain kuna football development, of which ukiuliza kuna watu watakwambia hawajaiona, sio? Sasa kuna ile do ilikuwa ni ya AFCON. Yaani ni mambo mob. Siwezi taka kwenda into details because pia naweza kuwa niko wrong. But what is in the public domain is that federation iliswindle chapa ile ya AFCON. And that is why kulikuwa na red flag from the ministry. Because we are where we are because of suspension ya Mwendwa and by
Government.
By the sports ministry. Unaona? So me I think imefika mahali pia pali tuko saizi buda ni kubaya mpaka kuna watu wanamistana Nick. Yaani unaona afadhali huyo mbaya kidogo, hata tuko mbaya hapa pali tuko ndio mbaya zaidi. And it is the naked truth. Unajua vile tuseme Madam Amina alikuja na hiyo solution, angemaliza hiyo noma. Kwa sasa unajua hii noma ina hang. Then where are we? Watoi wetu Mika alikujaga vacation last ile month ingine vile ligi yao iliisha. Ananiambia, "Bra, mimi nataka kucheza jo. Siwezi cheza. Juzi polisi wameenda friendly Rwanda."
Kama ni trip.
Ikakuwa tena ni wameenda tu kuona ile Rwanda genocide. Unaona? So, yani saizi vitu zina happen na si fiti. And I think the only solution to the whole of this mess, vile CS alileta tu hiyo, ali raise hizo red flags. Me I think we should have just gone into elections at that time. Watu wakuwe elected legitimately. Kama Nick anaambiwa hawezi simama, akuwe disqualified from running, from vying. Wale wako qualified wasimame. I think saizi hatungekuwa kwa hizi shit. Because right now, what are we playing for? The league.
Is not there. Kulikuwa mpaka na rumor inaweza kuwa nullified.
Friendly.
Haiko nullified, but kuna hiyo rumor because I mean, why you playing? You can't represent the country in anything. Hata kwenda tu hapa, hata Samiti pia hawezi cheza Super Cup because they are not recognized.
Now, mnasema money was swindled nini nini. Na hii issue ilianza wakati wa AFCON. And you are among the people who went to Egypt na pesa zetu.
Hey.
Wewe Kekeroi. Yeah, ulikuwa Egypt mkapiga picha na pesa yetu.
Nikwambie 10 things you didn't know about Bram. Number 8 will shock you. Mosh, kwa hii maisha mimi ile kitu nilijifunza jua nilifunzwa nikiwa mdogo sana na madhangu.
Yes.
So itegemea chapa ya msee. Kama huna tulia. Itakupata tu kama umetulia. Magete. Tulienda AFCON, mimi nilienda AFCON 2019 sikatai, but it was a self-sponsored trip. Partly Bonfire came through. I think ilikuwa ni story tu ya accommodation na ticket. But stories zingine sijui za studies, sijui za nini. Niko mpaka na evidence buda, ukinimulika naweka. Niko na picha na Kabu, Simon Kabu. Hao ndio walitupeleka AFCON by the way. Keke sijui aliendaje.
No, usiende haraka, tulia.
Keke alidanganya Mariko. Sorry ya Keke mimi sijui. Na mkana mbele ya umati.
So leo unaruka Keke, but Keke alikuwa Egypt.
Mbaya. Keke alikuwa Egypt, Ferrari, I mean alikuwa Mariko alikuwa anafaa kwenda.
No, wacha kutaja watu, relax.
Kiarie Mbugua. Usiniweke kwa ngori. Habari hizo. Yeah?
No, the point here is Keke alienda AFCON.
Yes. I found him there actually. Na alipitia mbali, walienda sijui Saudi Arabia wakalala siku tatu kwa airport. Hiyo trip yao ilikuwa refu sana.
Anyway, tuachane na waliswindle pesa anyway.
They ate money somewhere. I know, it's okay. Inasemekana duru, mi sijui. But mimi trip yangu ya Egypt was self-sponsored and okay, it was partly sponsored by Bonfire through their wako na tour company.
Anyway, hii story ya Kenya ina bore by the way because mahali tuko hata sisi unaona tuko jobless sasa.
Uko jobless kweli na umetoa tumbo. Ona kitu.
Hiyo football ilikuwa inatulisha hapa, mnaenda huku huku
Lakini hiyo federation imekulea.
aje.
Ai, moyo. Matenda sijui. Bana Moshi kuna time alikuwa shikiki bana.
Tenda gani?
Buda. Ai.
Tenda gani bro?
Sijui tenda ya kusupply zile jazi za Mafro. Leta.
Macron.
Si Mafro zile za green mbaya. Hizi mbaya. Very bad. Very bad jerseys. Moshi ndiye alikuwa nayo tenda.
Sijaifanya biashara yote na federation. Sijawahi.
Mkiwa na ule anaitwa aje ule jamaa wetu wa Kisii?
Dennis Amisi.
HOD, use your headquarter. Hey.
Oga.
But I think the future of Kenyan, you know, mi husema football in Kenya, ama tuseme tu sports in Kenya is the next frontier in terms of creating job opportunities, exposure for our young talents. Sports to sport, to sport kitu sahi. And for me, I always say it, no matter how long it's going to take us, let it take that long, but let us come in better and bigger. Because itakuwa mbaya sana, tuko kwa hii mess, tuko kwa matope already, alafu bado tubaki kwa hiyo matope For long.
For long.
So afadhali tuko kwa hiyo matope hata kama itachukua 5 years.
Ikauke. Ikauke.
Ikauke tutoke katu kufiti.
Ndio tuanze.
Tutoke teke.
What about the players now who can't make any move?
Players are making moves. Players are going to Sweden. The other day Babu was unveiled. What do you mean players not making moves?
So no, I mean tuko na players wengi Kenya. The only thing we can decide to do is play the friendlies league yenye iko not So moves naongea kuhusu, should we just pick our players tuwapeleke UG wacheze huko?
Unsanctioned. Hata UG hawezi cheza. Kama Rwanda hawezi cheza.
Watacheza na nini? Kampala City Council.
No, tunaenda tunaanzisha league yenye ni Kenyan teams against Uganda teams. League tu wapige the whole year.
Haiwezi. Si wacheze basi Karamoja Super Cup na iko the whole year. Bro, unaona hii story FIFA wanafanya. FIFA pia kuna mahali walifanya ufala because FIFA didn't want also to listen to our case. Because we had a very strong case, eh? FIFA wenyewe walikuja wakakubali wakasema the government iko na right ya kuingilia mambo ya ina affect, especially waliquote malaw fulani, sijui tuko na inaitwaje hii sports tribunal, vitu kama hizo. Wakasema government inaweza fanya hivyo. Hapo ndio wangetusikizia. Unaona? But unaona wakiendelea hivi, many federations, you know, with the emergence of the super leagues, you can't be just thumping and saying that you are the great when you're FIFA. Watu watakutoka because you only need stronger federations to start a revolution.
Zikikutoka ni
Because unajua wanasema hivyo juu Kenya, I mean, who is Kenya? Tuko namba ngapi kwa ranking kwanza by the way?
134.
Very soon tutajipata 190 zikitoka.
No, sahii hatuwezi kuwa ranked. In fact tuko number 0.
Tutatolewa hata na tulitolewa kwa ranking. Tuko number 0. Sasa hebu imagine, eh? Tukipata tu hatuna sauti. But if we had many Olungas and the Mugabes and the Bramwel Karamojas of this world, tuko huko nje kwa tuna play the top leagues. And our league is lucrative. Winners anapata 50 million. Sponsorship deals to our individual players. Unapata mtu kama nani? Muguna. Muguna ako kwa billboard pale ameshikilia nini?
Ni ya Blue Band.
Sanitary towel ameshikilia hivi. Amelipwa 70 million. Nani atataka mambo ya FIFA tena?
Umesema sanitary?
Sasa tufanye aje? Shikilia tu kitu yote bora inaingiza ganji buda.
Ama Marcelo ameshikilia trust condom namna hii.
Marcelo ameshikilia Bueno. Ama anapenda omena, ameshikilia bakuli mzima ya omena. Anauza Kisumu County.
Na ameingiza 30 million yake.
But if we continue living as beggars, our football administrators are living in Runda, our players are living in Korogocho. Bro, we will continue being slaves to the game.
Na kwa hii story yote, voice ya players iko wapi? Sijasikia Olunga akisema kitu, him as a captain. Sijasikia Wanyama akisema kitu hata kama alitolewa, alitoka, I don't know. Sijasikia these big big players wakizungumza.
Why should they?
But you know,
We have a body that represents players. It's called KEFWA.
Careful.
Yeah. You're supposed to be directing this question to KEFWA, not to the individual. We have a body. I mean, kuna nani? Atwoli akisimama pale akisema in whose hands are we safe? He's talking on behalf of COTU. You understand? Kuna time kulikuwaga na mtu anaitwa Ambrose Adea Adongo. Alikuwaga ni wa KNUT.
Wa KNUT. Akisema no, no Schools.
anaongelea walimu. So Olunga cannot come and talk on behalf of players when we have KEFWA.
Is KEFWA still existing?
It does, it exists.
Iko?
Yeah. Na hata mimi sasa nataka kuwa hata president wa hiyo kitu. Nataka iko mafuta hapo.
Election yao ni lini?
Sijui.
Sasa unataka kuwa president.
You know, okay, you can't, okay, it would be very wrong to criticize KEFWA on this one, eh? Because yes, as much as we want them to talk, it's good that they talk, they should talk because we want to represent players, eh? But I think Kenya tunajua vile vitu zinaenda. People fear victimization and all these things, eh? And then there's also very high bribery. Unaweza pata hata KEFWA wamechuniwa watulie. You never know. I'm just saying, sisemi ati wanafanywa hivyo, but
Ama wanaweza ongea hivi, hiyo kitu ikuwe disbanded.
wa disband KEFWA. So you also protecting your bread, unaona? So huwezi kuja ucriticize, unatulia, inabidi utulie. So me I think the best solution hata sisi kama stakeholders hatuna hiyo. Mbona usemi mafans? Mafans wako wapi basi mbona wabongi?
Si tunabonga, si ndio sisi hapa?
Si kuna body za mafans? Kuna anaitwa aje Liboy.
Rafiki ya cake.
Liboy ako wapi when we need him? Ama atakuja saa ya Egypt.
Qatar.
So if it is to say, anything has to be said, I think it has to be in unison. It has to be a unified voice. But people have said so many things. Watu wameongea, si ati watu hawajaongea. But I think at the end of the day, we just need to get these two warring factions. Kama ni federation na sports ministry. Saizi hatuna government, so pia huwezi sema sana. But we are hoping that by the time the new government comes into place, They have what I mean, kuna structures in place to make sure that we get back to our football as quickly.
If football was to come back, you know we need a new leadership and whatever.
yeah,
Na wewe ukaamua maybe kufront someone, maybe to propose, because you know the guys who can run football in this country. Unaweza propose nani?
Mbona ni propose mtu na mimi niko hapa? Kwani mimi sitoshi mboga?
Si, unafaa uniambie ni mimi.
Ai papa.
No. You know, you should just tell me I'm here.
No, I think we have very many people who can run football in this country. Eh? Kuna watu wengi sana, but sasa ubaya, watu wale mimi nilikuwa nafikiria wanaweza run ball ya Kenya pia wanaogopa. Naweza kuambia straight up, I've had this discussion with someone like Musa Otieno before on so many forums and occasions. Mimi nikutana naye bado mimi humwambiaga, I think because kuna kuwaga na hii card ya former footballers inakuwaga thrown every time. Hiyo job inakuwa mentioned, eh? Not necessarily it's the best criteria, but ukileta former footballer card na ulete integrity na ulete professionalism, me I would always front for Musa Otieno. Given the right support and right brains behind him, I think he can do a splendid job because yeye pia ni mtu wa God sana. Unaget, eh? So ni mtu pia anaweza tupeleka fit. Apart from that, there are so many other names. We have people like Alan Wanga.
Zwan.
We have people like Cynthia Mumbo. She's not necessarily a football person, but she's an administrator. And we've seen things that she's done. Wewe, why not? Ama Unaona?
Now you are talking. Now you are talking.
I mean, kuna watu wako na si ati kusoma tu, bro. Hii kitu unajua leadership inapewa ni kitu, ni gift kutoka kwa God. Lazima ubongeshe God sana. Akupatie hiyo direction, akupatie will ya kuguide watu because you're answerable to the people. Unaona? So I think pia hata in future tuache kurecycle vitu, tuache kutumia watu wale wamekuwa kwa system before because we'll still get the same output, eh? Let's try new blood, but let's make sure that these people have what it takes to lead us. It doesn't necessarily have to be someone who's played the game, but it has to be someone who has a lot of integrity and someone who has the game at heart. Kizungu nimeongea mingi sana.
Nimesikia nakupata. Samitsi tuseme vipi?
Tuseme nini?
Hii ndio kitu nataka uniambie, bro. One, I want to congratulate you, by the way, because this is one of the best run tournaments, very successful one, because the last one was a blast. And tunakuwa na ingine mwaka huu.
Mosh, kwanza, talking of Samitsi and talking of Karamoja Super Cup, maybe many people don't know that you are one of the people who are part of the journey from the word go. I remember in 2019, yeah, I called up on you, ulikuwa hizo maside za Kisumu, nikakwambia niko na hii project nataka kuanza, and you never said no. You've never said no. So you were there, you were among the pioneers of Karamoja Super Cup. And what people don't know, Karamoja Super Cup is not about me. Karamoja is not my name. Karamoja is my dad's name. So I wanted to do something in honor of my dad who lives in the village. Unaona, yeye ndiye anakaa na watu huko. So that is why I started Karamoja Super Cup. The journey has been long, but it has been a very worthwhile journey. Kumekuwa na challenges mingi sana, but ile kitu mi husema, bro, jua kuishi na watu, Mosh. Ukiishi na watu huwezi lala njaa. Wewe unakumbuka edition number 1 in 2019, winners walipata 50K, eh?
Yeah, I remember.
Na naweza sema wadau, nikisema wadau namaanisha Kenyan football stakeholders wote, from the fans, from the teams, to the administrators.
Former players, legends.
Wamenisaidia sana, bro. Wamenisaidia sana. Yani, Karamoja Super Cup is what it is now because of the people who made it be. Kuna watu kama kina Otamax. Otamax has never missed that edition. Otamax hata nisipompigia ndampata Samitsi. Yani,
akiwa amepiga tu vitu zake tu.
Hata last year sikuwa nataka akam.
Lakini nikampata tu ashafika.
Amefika.
Unaona? So kuna watu wamekuwa kwa journey na ni wengi maze. Yaani ni makosa kutaja because naweza kosa kutaja mtu ikuwe ni noma, eh?
Akupigie simu kesho.
But I think people have been there for me. People have supported me financially, people have supported me spiritually, people have supported me morally in ways that I cannot even explain. Yani vitu zingine mimi huona ni kama yani ni kaa hata ni kuota naota. Unaona? 2019 we did our first edition out of goodwill. Ilikuwa tu ni kupambanya pambanya, saidia hapa, saidia hapa. The tournament happened. 2020 again we moved with the same people, added more people. Sasa unaona hii tree inaenda ikiongezeka. So I did something that I didn't do in 2019. So 2020 kwanza kulikuwa na COVID, if you remember, eh? So hakukuwa kunakubalika gatherings. So what happened is mi nilifanya tona kimauru because, I mean, politicians walikuwa na gather huko home bado tona za mapoliticians zilikuwa zinafanyika cause ya campaigns. Fanya hii tona. So nikafanyaga launch in 2020 October. Kwa hii launch nikaalika watu wa Betika. Nikamwambia Betika, kujeni tu muone, cause walikuwa wanafanya activation zao za Western huko. Nikamwambia pitieni tu muone tu nini si hufanya hapa. So Betika wakakam, wakatuma watu wao marketing, watu wa brand, vitu kama hizo wakakam. But what they saw there, I think they didn't expect it that way. Na nikamwambia this is a launch. If you guys invest in this tournament, inaweza kuwa ni tournament moja fiti sana. Not the biggest, because we have Cleo Malala Super Cup in Kakamega. I believe it's the biggest tournament in Western Kenya because hiyo tournament pia inakuwaga fiti sana. So Betika wakakam wakaona wakaniambia, okay, we are supporting you for this year's edition. 2020, hiyo ni launch, nimetumia chapa yangu, eh? Sawa. So waka come through. Luckily, my proposal to them went through.
Ikaenda through.
They decided they're supporting me, and since that day they've never let me off. So wakakam in terms of logistics, kulipa wasanii, kulipa teams. We started with the first edition, I think tulifanya teams 12. Second edition tukafanya 16 teams. Last year during the third edition tulifanya 32 teams. Na kwanza edition 1 unakumbuka wote ni tunafanya madem, tunafanya machali.
Na machali.
Tunafanya madem, tunafanya machali. We've never segregated the women's side of the game when it comes to Karamoja Super Cup. Give equal opportunities to both the men and female. Although kuna kidogo kizungumkuti upande wa prize money, because we've never matched the prize money, Ladies and men.
Ladies and boys.
But that is something that we've had this discussion even from the word go. Tuliambia madem, slowly, progressively, I think we are working towards achieving that. And it's my prayer that it's done as soon as possible. If it's this year, well and good. If it's next year, well and good. But it has to be done as much as soon as possible because, I mean, we have to be different from the rest of the guys who are doing these tournaments. Yeah.
I've been watching your timeline, and you always update us on how the Samisi team is doing. Is that the only success or achievement you've made from the tournament, or there are other things? Because I realize you've even opened some business for the team. Tell us more about this.
Okay, not necessarily opening a business, eh? Unajua kitu ile mi husema ni the tournament's theme is using sports to empower the community, eh? So sitaki tu hawa vijana wakam wacheze tona, waende wapotee, warudi December tena wacheze tona. So it's the same thing in and out, because hata hizi tona si tumezicheza Moshi. What did we gain from them? Nothing. I don't want it to be the same. So what I did is in 2019 watu walishinda tona, ilikuwa ni timu inaitwa Mugai FC. Walikujanga mpaka Nairobi hapa na ndege. Kale, wewe ushaipanda ndege?
Eh, nishapanda.
Uko na passport?
Ndege nishapanda bwana, nikienda Sweden huko, Hong Kong, Taiwan.
Mugai FC walikuja Nairobi by the way.
Niliona.
Waliletwa na Betika na ndege, walipandishwa ndege wakakama wakacheza na timu ya Chris Darling.
Wakapigwa.
Wakapigwa just four. Lakini ingekuwa Samisi, of course result ingekuwa tofauti, mnajua hivyo. So nilikuwa naambia hawa vijana, msikuje tu mshinde 200,000, mshinde 300,000, mpotee.
Mrudi tena December mshinde muende. So what I decided, ile chapa Samitsi FC walishinda as number 2, niliwaambia tufungue biz. Of course haikuwa enough because walikuwa shakula kula kadhaa kabla nikuje kurescue, walikuwa wamekula kaa yote. But tukasema haina noma, tuanzishe kitu. And the easiest thing to open, because tungebuy shamba tupande miwa, that would be the easiest thing, but then how do you say, nini profits, vitu kama hizo. So tukaamua tuanzishe clubhouse. So nikawabuyia TV, nikawasubscribia SuperSport, wakaanza. So hiyo biz inawageneratiaga chapa. Saa zingine hiyo chapa ndio wao hutumia wakienda magame because pia niliwaregister kwa county So they are busy throughout the year.
Safari. League, yeah.
And sometimes people ask me, "Bram, Samitsi is always in the finals of the Karamoja Super Cup." Mosh, sitakudanganya, hiyo team ni deadly. Yani hata this year I'm contemplating not even registering them in the tournament because if I register them, Wanaweza shinda.
wanaweza ua watu.
By the way, ukiangalia county, Kakamega, Western Kenya, Kakamega County Zone B, County League, leaders ni Samitsi FC.
Hey.
Hao ndio wana top na wako na 3 games in hand.
Hey.
Unaona? So inakuonyesha ni vijana hawangoji tona, wako active the whole year.
wako job
So tukiweka tona, teams zinauliza mbona tunachapa na watu juu ni timu ya ofisi. Si ati ni juu timu ya ofisi. Barcelona walishindaga Champions League back to back. Kuna time Gor walishinda hapa ligi back to back. Si ati ni juu ni juu tu wako deadly. So it's either we deregister them, we don't allow them to play, because if we allow them to play, wataingia finali alafu mtasema timu ya ofisi.
Now, this year umetupromise kwamba kuna tona iko. What's new? What are we expecting new apart from ukicompare na the previous tournaments?
I had very big plans for this year, but you see, there has been the elections, eh? So watu wengi wanakuambia nipigie after kura.
Yes.
Na hiyo simu saa zingine inakuwa ni kani style ya kutoka mtu, lakini this year I don't expect it to be much of anything different from last year. Maybe tunaweza ongeza prize money, tunaweza ongeza team. Teams sidhani kama tunafaa kuongeza because 32, we did 32 last year na ilikuwa na kizungumkuti kiasi. So we are thinking we maintain the same number of teams. But I can guarantee you, Mosh, this year ni fourth edition. So let's save the energy for the fifth edition next year.
Wewe ndio umesema.
Inshallah, God willing. Unajua pia kila kitu ni mpango ya God.
Umesema tutulie.
Tutulie, but this year of course tunaona itakuwa fiti kawaida. Unajua Mosh, kila mwaka tunaenda tukipata more numbers.
Najua. Najua.
Tunaona inaenda ikiwa fiti zaidi. So hopefully this year tunaweza weka pale ile curtain raiser yetu tuweke Kulundeng versus nani?
Hippo siku hizi hawajiwezi.
Sasa wanapiga watu.
Rooftop. Rooftop.
Rooftop wamechukua vijana bana.
No, no.
Unacheza mtoto wa NSL.
Unajua Hippos ni timu ya excuses kila siku. Wao wakilose lazima wa come up na excuse. Ukweli na Hippos naijua. Sisi ndio tulikuanga huko.
Mkaepa.
Jeff akaleta viswahili mingi tukaambia
Waleta siasa. Jeff na Ray.
TM.
Wakakuchuja lakini walisema ulipi subs.
Removed. Subs za nini?
Subscription.
Zinaenda wapi?
Si kwa mfuko yao.
Mi lazima
Wanaenda nayo reggae.
Hiyo si maoni ya hii show.
So kwa hii show ya The Buzz wamesema wale ile ofisi ya Hippos FC wanakula pesa ya members wao, na hiyo mambo tutachunguza pale, tutaleta James Orengo.
Chris Darling bado ako huko.
Chris Darling siku hizi anakula pesa ya jazi. Yeye ndio anapewa pesa ya jazi.
Tulisign striker lakini hafungi.
Laka. Pesa za jezi zote tumia Chris Darling. Jezi town, unajua anakuzia jezi pesa ngapi? 7300. Ukibargain anakutolea hiyo 300 na kuwa 7. Jezi gani ya 7? Jezi moja.
Anyway, guys, it has been a very amazing story here. Lots of fun. By then nimeenjoy hii interview.
Tumekata tu ya muda. Unajua mimi ukiniachilia naweza bonga mpaka kesho. So, fadhali tukate.
Sasa wacha tumalizie hapo for today.
But tunaomba mafans mazee. Kama hujaienda Samisi, I can assure you, you are missing a lot. This year story iko, so jipange tu. Jipange tu vizuri.
Mosh, kabla hata unikate, naweza taka kusema success stories. Unajua kila tournament kufanya lazima kuna success stories. What has been the success story so far ya Karamoja Super Cup? One, we've managed to, as I've said, register Samisi football team In the county league.
A team in the county league.
That is a very big achievement because that means the boys are busy the whole year. Two, we've managed to actually transition some players now from our team. And unfortunately, it's just against Samisi FC. Kuna players wetu wawili walijoin Kakamega Homeboyz. Mmoja anaitwa Sifa, mmoja anaitwa Inea. Walikuwa wachezaji wetu. Bado Winger.
Inea ni huyu winger.
Matata Kama hamtumii pia arudi.
I saw him.
No problem, arudi. So I would want in future to have, and I know so many other teams around zenye zimecheza, kuna Butali Sugar wanacheza Div 2, kuna team kama East Kabras wanacheza pia ligi. So kuna team mob zinacheza. It is my prayer that so many other players come from this tournament. Just like Cleophas Malala, watu wanasemaga wametoa Meja, Meja ametoka kwa hiyo. Na of course, Meja tunajua ni mtu wa Green Commandos, but I think that is something that he associates himself with as a success story. So for me, it's my prayer that also Karamoja Super Cup ianze kuonekana kuna player ametoka hapa, ameenda hapa, amefanya, ametoka hapa, ameenda hapa. And
Sasa unajua super agent umekaa naye hapa.
Agent gani? Hauna mapepa bwana. Napatia Total Management.
Wewe unajua ni players wangapi nimesafirisha Kutoka huku kwenda huku?
Marcelo. Hakuna. Wewe umetoa tu Goseta, Kitale Day. Kisumu Day, akiingia Muhoroni Sugar Company kukata miwa, si hata kucheza.
Buda, Buda. Uliza hao players.
Unajua kuongea na mchezaji si ati inamaanisha kwamba wewe ni agent wake pale.
Unajua nyinyi mliletea Gor Mahia player.
But Gor were not patient with that player, bwana.
Gor inatafuta mchezaji.
Andrew Numero.
Ah, wakaleta pastor.
Buda, unajua hata kama ni show yako, hufai kuingilia guest.
Wewe, sio kuingilia. Mimi nasema fact.
But Numero was, they were not patient with this guy.
Now, let me ask you. Patience.
Please.
Alafu huyo ndio the only player sign on fee yake iliyoko kwa meza ndio akasign. Nyinyi mnaenda pale unasema weka tu, huyu ni mnoma.
Lakini mimi, all my players I do that, huwezi ati niambia ati kesho Gor wakwambie kesho.
Huyo player ako wapi?
Yuko tu mahali huko, tunataka kufungulia kanisa.
Ni nini sijaona?
Inaitwa Twitter Swindler. Ama inaitwaje hii? Tinder Swindler. No, but Andrew Numero, I still believe is a very good player, young prospect, and the only problem, the only mistake is that Gor Mahia doesn't have room for youngsters or upcoming players.
Kama unajua hivyo, mbona hukupeleka huyu mtoto hata kama ni Nzoia aanze?
This is a foreigner, you know, you can't take him to again Western Kenya.
Umesema alikuwa amekuja upro.
Anaishi hapa. But the mom is a diplomat, by the way, yeah. Anaka kitu. Yeye hata ball yeye ndiye anasaidia ball.
Lakini we na Chris Darling mnafaa kuwa arrested.
Yeye hahitaji ball, ball inamhitaji.
Mliibia Gor. By the way. Let the world
Lakini pia Gor pia wacha wasikie vile watu wanasikianga pia saa zingine. Wako na deni ya Watermax, wako na deni ya Ken Oliech, wako na deni ya Bramwel Kara. Mimi by the way hawajainilipa, hawajamaliza pesa yangu. Si pia wakulwe kidogo chance ikipatikana ama.
Hapo kwa Automax.
No, but I still believe, and you guys will vindicate me one day. Andrew Numero is a good player. It's only that Gor Mahia doesn't have room for patience. So that is what happened to him. Na tusiongee story sana, bro.
Ishi hapo.
Bro, kwa hii show kabla tumalize, tunakuanga na maswali yenye unajibu na lazima ujibu.
Yes sir. Yes. Quick fire.
Unapewa multiple choices mbili, unachagua moja. Lazima ujibu. Uko ready?
I'm born ready, bro.
Arsenal ama Man U?
Arsenal.
Passaris ama Omanga?
Hey, kufanya nini? Hiyo swali ni ya kunishikanisha handball.
No, hapa hakuna maswali, wewe chagua tu.
You know, size matters. Ah, hiyo si lazima nijibu lakini.
No, hizo question lazima tujibu.
Hey, Baba Diego tena ameshika handball. Omanga.
Manga. Pombe ama bangi?
Hey. Sijaitumia yoyote kwa hizo mbili.
You must choose one.
Hey, afadhali pombe. Hiyo Wajackoyah hii. My friend. Tafadhali. Tuseme tu basi pombe. Kama ni lazima nichoose.
Pombe. Karen ama Runda?
Runda ndio mimi nataka. Unaingia kwa bedroom hivi kumbe si bedroom, hujafika. Tena bedroom nyingine iko huko juu. Runda.
Homeboys ama Gor?
I've played for Gor, but my loyalty will definitely fall for Homeboys.
Homeboys.
Yeah.
Zwang ama Olunga?
Hey! In terms of what? Unajua pia lazima explain kidogo.
Kwani ulijua Alan si ni player?
Nitakuwa basi kidogo. Yaani nitakuwa I'll go with Zwang. But I love Olunga.
Olunga. Olunga, you are watching, you are watching.
No, no, no. I love Olunga, but I'll go with Zwang because nimecheza pia na yeye kidogo. So Zwang.
Umecheza na nani?
Najaribu kujitetea kidogo lakini ndachukua Zwang. Nachukua Zwang. But Olunga is on a different level, bro.
Automax, Onyiso.
Automax hajui ball bana. Ana watu gani unanitajia? Onyiso mapema. Kenya One. Hey, Automax nani? Automax nani?
We.
Francis Onyiso anytime.
Rachier, Nick Mwendwa.
Kufanya nini? Wapi?
Hawa ni machairman bro. Ni machairman.
Wa nini?
Si wa football.
Hey. Acha, let me go with the devil I know. I'll go with Rachier. I've never worked under Nick, so I don't know. I'll go with Rachier.
My last question.
Yeah.
Kiarie Mbugua, Jeff Kinyanjui.
Kwa kufanya nini? Kuchukua majazi ama ubesti?
Unajua, for example, mi ukinitajia Bram Karamoja, Musa Otieno. Si nyinyi wote ni mabeshti. Lakini kuna kitu itanifanya niseme.
Hey. Wote ni wa true.
That's the last question, eh?
No, wote ni wa true. Wote ni wa true.
Wacha mambo ya wote. Hakuna multiple hapo inaitwa wote. Kiarie Mbugua Tosh, Jeff Kinyanjui, mdau 001.
Hey. Jeff tena atanipatia namba ipo kweli? I'll go with Tosh.
Security.
Not for security. Tosh, hata hii swali ukiuliza Jeff mwenyewe atachagua Tosh. Na yeye mwenyewe kwa hiyo swali, lakini yeye mwenyewe atachagua Tosh. I think Tosh ni mtu true, yani ni mtu wa watu, anajua kuishi na watu.
Hatukanani ovyo ovyo.
Kutukana naye anatukana tu, lakini yani anajua kuishi na watu. Hivyo ndio mimi naweza sema.
Anyway, anything you like to add?
Maybe as a parting shot, I would say thanks so much for the opportunity. Asante kwa kuniinvite. Jua nimezoea Mimi ndio nakuwaga hii side, but it feels also good to be on this other side.
Yes.
And what you're doing is very good, Mosh. I think we need more of such things, eh? Ni fiti saa zingine. Unajua hata mi pia nilikuwa nimefika mahali pia nataka pia kuongeleshwa kidogo, unaget?
True, true.
So I think it's good to talk to people. When you talk with people, when you talk to people, it opens up so many things. And watu wale wana watch show mazee, ile kitu tu mi husema the biggest support unapatia mtu si financial. Si saa zote unapatia mtu do. Mtu kama Mosh ndio huyu, ana project yake ndio hii. I think the biggest support unaweza mpatia ni kufollow page zake, kufollow kama ni YouTube channel, subscribe, weka notifications, page ikikam nini, kama ameupload content, ingia, angalia, comment, vitu kama hizo. That is the support ile unaweza mpatia, si lazima chapaa. Watu wako home, upcoming footballers, same old thing, patience, patience, patience. And then to the football fraternity, maze tusichoke, tuzidi kumake hiyo noise, kelele yetu siku moja itasikika, na tusi lose hope because I think the future is bright. Football pays, football is a very big business yenye kila mtu anaweza make a living out of. Ikuwe ni ule mtu anauza njugu, ule dem anakujaga pale Kasa kutuuzia tei, kutuuzia maji. I mean, everyone has a role to play in the development of the game. We're not supposed to leave it to individuals, but we should all be together in this. Ni hayo tu, Mosh.
Thank you so much, bro. I think first of all nataka ku thank by the way because place nimekuleta ni mbali. Hiyo effort peke yake ya kusacrifice.
Ni Nairobi.
Ni Nairobi tu lakini Nairobi tu.
Mimi niko Nairobi. So si mbali.
Si mbali. Thank you so much. I really appreciate for coming and for the support. Na tutazidi tu kusukuma sukuma tuone mahali tutafika, hapo ndio tutasema. But Samisi, we are coming and we are coming to cover everything. Wachana na zile vitu zangu nafanyanga msituni msituni huko. Director ndio huyu and we are promising you we are coming.
And I'll hold you accountable, my friend. I'm not going to hire any people to come and cover that
No. This time round we are coming to cover.
Thank you so much, bro.
We are coming to cover the event. Everything itakuwa mahali pake.
Asante.
So, you guys, thank you so much for always subscribing. Thank you for the support. Maze, tuendelee kusapotiana. And kama kawa, kama ibada, this is the Buzz Show. It is what it is. Hivi ndio tunakatoka na tunakaenda
Kidogo tu Runda it is what it is.
Ati?
You guys. Ungekuja Runda kidogo tu.
Bila tukule ngoma bwana.
Bali Karamoja Super Cup. Namwe a boy from Kakamega County. Ewewe, twende kazi. Mwe, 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 mwe.
Msikia mwe.
Samisi tuseme vipi?
Karamoja. Hey. See you guys.
Burundu tuseme vipi?
Ah.